Poti namba 4 hata wa kwanza kabisa kuchaguliwa hapa ni kutoka Mauritania ambaye ni Nouadhibou, si ndio? Ambaye ulikuwa ukimzungumzia huyu, watu walikuwa wakisema kibonde kibonde, lakini amefika katika hatua nzuri kabisa kweli kweli.
Kibonde.
Haya, tumuone poti yetu ipo Jwaneng Galaxy sasa, wale wa mwisho
Tuone kwenye poti yetu. No, hawa ni wale wa mwisho. Jwaneng sasa anakwenda kwenye group B.
Group B.
Yupo Nouadhibou, group B yupo Jwaneng.
Okay.
Kwa hiyo wanachokifanya wanaimaliza poti moja yote kupanga zile nafasi za nne kwenye makundi.
Okay. Okay.
Alafu baadaye wataenda.
Lakini timu hizi zote mbili zimetokea kwenye poti yetu, poti moja.
Okay.
Yeah. Na sasa ni Esperance de Tunis, Etoile du Sahel,
Haya, Etoile du Sahel yeye atakuwa kwenye group C. Tutaka kumjua wa mwisho kwenye group D, bila shaka automatic ni FC Medeama.
FC Medeama
Yeye atakwenda kwenye group lile la
la group D. Group D sasa. Kweli kama ulivyosema bwana Priva, sasa tushafahamu wale wa chini wote.
kwa hiyo tunakwenda sisi sasa kwenye group
Okay, tunakwenda sisi. Wanakuja kwenye group letu sasa. Manake group A amewekwa Nouadhibou, lakini Jwaneng Galaxy, Esperance de Tunis, ni Etoile du Sahel au Etoile du Sahel pamoja na Medeama kule.
Etoile du Sahel.
Sawa, wacha tuone draw inaendelea kufanyika hapa mwananchi, kipi kitatokea? Na sasa wapo TP Mazembe kutoka
Kuwa na Nouadhibou kwenye group A.
kwenye group A. TP Mazembe tushafahamu sasa watu wa group A hapa, TP Mazembe kutoka Kongo na Nouadhibou. Na sasa kwenye group B sasa tumwangalie position ya group B, nani atakutana na mbona unatamani ni sisi?
Je, ni sisi ama ni nani?
ASEC Mimosas, ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi alibaki hapo ni Etoile du Sahel na Medeama ndo ambao mmoja kati yao lazima tupangwe nao kwenye.
Lazima tupangwe naye bwana we, sawa. Unatamani nani kati ya wawili hao? Etoile du Sahel na Medeama.
Ngoja tuone.
Na sasa ni poti namba Al Hilal kutoka Sudan ya Omdurman ambaye atakuwa kwenye group la Etoile du Sahel. Naona kama wananchi kidogo wameanza
Kwa maana yake tunakwenda kukutana na Medeama ya Ghana.
Medeama ya Ghana. Okay.
Bwana, tutakwenda pale nchini Ghana kwa Afizi Konkoni.
Wakina Hafiz Konkoni tutapata mwenyeji. Hebu tuone sasa kama itakuwa kama vile ambavyo ulikuwa ukifanya. Yes, ni Young Africans, tupo kwenye group moja sasa. Group letu ni group D.
Group D.
Mwananchi, tupo kwenye group D na miongoni mwa timu ambazo tutakutana nazo ni huyu Medeama kutoka nchini Ghana. Je, tutakwenda kuchukua alama sita zote kwa huyu kwa namna ambavyo naona?
Sio timu kubwa sana, ni timu ya daraja la kati ambayo tunaweza tukaimudu. Kwa hiyo kama tukiweza kupambana vizuri kwenye mechi zake mbili, bila shaka tunaweza tukapata matokeo chanya katika mechi zote mbili. Ngoja.
Zimebaki timu mbili sasa sisi tuweze kuzifahamu kwenye kundi letu, lakini kwenye makundi mengine Pyramids kutoka Misri.
Pyramids anakwenda kwenye group
Sasa huyu atakuwa kwenye pot namba 1 pale, si ndio?
atakuwa kwenye group la TP Mazembe.
Atakuwa TP Mazembe na
Hii ni kwa mara ya pili nafikiri Pyramids ni mara nyingine anakutana na Mazembe.
bana Fiston Mayele atarudi Kongo akiona
Fiston Mayele atakuwa pale nchini
atarudi Kongo nyumbani kucheza na TP Mazembe. Bana wacha tuone Simba Sports Club watakutana na kina Fiston hawa.
Simba no, atakwenda kwenye group la ASEC Mimosas.
Kina ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy, moto ule ule waliwahi kucheza na ASEC Mimosas wakakutana na Jwaneng Galaxy.
Moto ule ule.
Wacha tuone vipi hii umeipokeleaje hii?
Tusubiri tuone hawa wote wamewahi kukutana nao.
Na walimtoa.
Atletico Angola
Okay. Kwenye grupu letu kule kuna watu ambao bado hawajatajwa hapa.
atakwenda kwenye kwa maana yake Belouizdad ya Tunisia tunakwenda kukutana na bila shaka ni Belouizdad.
Bila shaka.
Belouizdad ya Tunisia ndio tutana naye. Kwa hiyo nina uhakika katika hilo kwa maana ya kwamba tunataka kumjua, maana yake tunataka tumjue.
Belouizdad, Algeria hii. Hii ni Algeria hii. Tushawahi kwenda kule. Okay. Ni wapinzani wazuri wa kucheza nao hawa, lakini nafikiri tunaweza tukapata matokeo, na anavyomjua Gamondi anajua namna ya kucheza na hizi timu za Kiarabu.
Tunaweza tukapata matokeo.
Pale tuna Belouizdad,
Algeria unarudi tena.
Algeria.
Tuna Tanzania uliwaacha.
Tunakwenda Watanzania wengi kule Algeria. Kwenye kundi letu tunakuwa na Waarabu wawili. Wananchi, tazama namna ambavyo viongozi wa Young Africans wana react mara baada ya kuona kuna Waarabu watatu Waliobaki Wydad.
Anakutana na Wydad.
Wydad. Bwana, Simba anakutana na wapinzani ambao tayari amekwisha cheza nao eh? Wote amekwisha cheza nao na wote waliwahi kumtoa hawa.
Uwezekano wa kwenda Misri au Tunisia sasa.
Sisi hao. Kwamba Al Ahly ama Esperance de Tunis.
Au Esperance de Tunis.
Wacha tuone mwananchi kile ambacho kimebaki ni nani?
Tunakutana na Al Ahly.
Sana na Al Ahly kutoka hivi ndivyo ambavyo mwananchi, hivi ndivyo ambavyo mambo yapo. Privo Meguna kidogo.